Kuna vitu vinachanganya kwa sababu ukisoma taarifa ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ambayo imetoka jana, ilikuwa very clear, ambayo kuna tafsiri mbili zinapatikana.
Ndio. Mhm.
Dirisha la usajili la ndani limefungwa tarehe 31, sio?
Sawa. Ndio.
Dirisha la usajili la CAF lilifungwa tarehe 22. Kwa mujibu wa taarifa iliyotoka TFF, technically ni kama usajili wa Simba, Yanga, Azam na Geita ulimalizika tarehe 22.
Mhm. Sawa.
Kwenye picha ya juu, dirisha la usajili ndani bado liliendelea kuwa wazi. Sawa, na hasa kwa wachezaji wazawa hao.
Mm.
Lakini kwa wachezaji wa kigeni ni kama dirisha lake lilifungwa tarehe 22. Na taarifa inaeleza ya TFF kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji waliweka kikao maalum cha kupitia usajili wa hizi timu nne ili waweze kumeet deadline ya CAF.
Ndio. Na hadhi za wachezaji. Mm.
Sasa ili huyu mchezaji aweze kuwa registered kule, lazima apate leseni ya ndani. Maanake TFF walitoa leseni za wachezaji 12 wa kigeni wa Yanga na wakasend CAF. Sasa anachokisema kaka yangu Sadi Kawemba, na kama kuna watu ni wataalamu wa huu mfumo mpya wa usajili, Sadi is among them.
Sadi Kawemba. Mhm. Ni pamoja na wewe, yes.
So kuna kitu ambacho hakijawekwa clear. Yanga walikuwa wako kwenye muda wa kumsajili Tuisila Kisinda muda upi? Tarehe 31 ambayo dirisha letu la ndani limefungwa, tarehe 22 ambako dirisha la CAF lilifungwa.
Ambalo la CAF.
Kama Yanga walichomoa jina la Kambole kwa kuwapa taarifa TFF kwamba wanataka kufanya mabadiliko kabla ya tarehe 22 ya mwezi August, na wakaintroduce jina la Tuisila Kisinda, na TFF bado wakaamua kukomaa na Kambole, Yanga watakuwa na hoja.
Okay.
Lakini kama Yanga wametuma jina la Tuisila Kisinda baada ya kuwa registration ya CAF imefungwa tarehe 22 na majina TFF walisha approve kwamba yaende CAF, Yanga watakuwa wanapoteza mantiki ya hiki ambacho wanakilalamikia kwa sasa.
Mm. Kuna Oscar.
ITC ikipatikana, tunarudi pale pale kwenye kanuni zetu zinasemaje, kwa sababu ujue kinachotajwa hapa kuleta hii changamoto ni kanuni tulizonazo ambazo zinaruhusu wachezaji 12 na Young Africans alisha submit majina ya wachezaji 12 na leseni ikatoka.
Mhm. Sawa. Ndio. Ndio.
So huyu anaweza akapata ITC akaja, ukimuinject kwenye system anaingia sawa.
Mhm. Mhm.
Issue inakuja, kanuni zetu zinaruhusu watu wenye mamlaka ya mpira wa miguu kufanya registration ku approve wachezaji 13 wa kigeni. Ndio maana mantiki ya Yanga ni kwamba walishaandikia barua TFF kwamba Kambole anapaswa kuchomolewa kwenye ile orodha ili Yanga wabaki na wachezaji 11, wakimuinject Tuisila Kisinda anakuwa wa 12.
Wa 12. Ndio.
Kwa hiyo kumbuke, cha kwanza kinacholeta utata wa kwanza ni idadi ya wachezaji hao wa kigeni kuzidi. Lakini kuna swala la kitaalamu ambalo watu kama kina Sadi Kawemba na shirikisho pale kina Kisuguto wanaweza kutusaidia. Wakishakuwa wameapprove wachezaji 12 kwenda kutumika kwenye system ya CAF, inaruhusu kufanya amendment, kuweza kupokea hizo changes kwamba unafanya minus 1 plus 1.
Mhm. Mm. Mm.
Ni swala la kitaalamu, wao wanaweza wakatusaidia.
Wakatupa majibu.
Again, ombi la Yanga wanalosema wako kwenye muda ni muda upi?
Mm. Dai.
Kwa sababu ya hayo madirisha mawili, kuna tarehe 31 na kuna tarehe 22.
Na.